Ni siku ya baraka sana. Mama Bishop, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana. Habari za kwako?
Oh, ninamshukuru Mungu.
Amina.
Ametuamsha.
Ni kweli. Karibu sana.
Asante.
Tufungulie kwa maombi.
Mungu Baba, ninakushukuru. Asante kwa wema na fadhili zako. Asante kwa ajili ya upendo wako ulio mkuu mno na wa ajabu. Asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kutupa wasaa huu wa kujifunza kwako. Ninamleta mpendwa msikilizaji wangu ambaye tayari yuko karibu na redio yake, lakini pia amekaa akitamani kulishwa. Mungu, ninakusihi ukakutane na haja za msikilizaji huyu, lakini Baba ukapate kuwahudumia watu wako. Tufundishe, tunahitaji kujifunza kutoka kwako. Tupe neema ya kuliishi neno lako, ili Mungu tukawe na hatua katika maisha yetu ya wokovu na hatimaye tukaurithi uzima wa milele. Ninakubariki Bwana, ninasema asante. Tunajiachilia mikononi mwako Roho Mtakatifu, ukakitawale, ukakimiliki kipindi hiki kwa pamoja, ukatufundishe katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Msikilizaji wa Shalom FM, karibu sana. Unaweza pia ukachukua daftari pamoja na kalamu hapo ulipo, pia tukasikilizana vyema kabisa ndani ya kipindi cha Saa ya Wokovu ni Sasa, tukiwa na Mama Bishop Merisheck. Hapo mengi mazuri ambayo pia kwa siku ya leo amekuandalia ama tumekuandalia kwa pamoja kupitia 97.3 Shalom FM. Mama, karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa msikilizaji, tumerejea. Ninasema tumerejea nikiwa na maana tunarejea, tunaendelea kujifunza. Jana tulirejea, tulikuwa tunatoa mrejesho wa kule kwenye umisheni tulikokuwa kule Mpwapwa. Kulikuwa na mambo mengi mazuri na tumekwisha kutoa mrejesho jana, na leo tunaendelea kujifunza. Tumekuwa na somo letu zuri linalohusu uhusiano uliopo kati ya maombi na kuvua nafsi, kati ya maombi na mavuno. Na tulikuwa kule Mpwapwa tukiendelea kuvua nafsi, tukiendelea kutengeneza mavuno. Kama Yesu alivyosema, mavuno ni mengi na watendakazi ni wachache. Tulikuwa kati ya wale wachache ambao walikuwa kule Mpwapwa wakihakikisha ya kwamba wanawatengeneza watu ili waweze kwenda mbinguni. Kwa sababu hatukuagizwa kuwahubiri watu waokoke. Ni wengi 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 tumewahubiri wameokoka, lakini hawawezi kuingia mbinguni. Kwa sababu gani? Mathayo 28 mstari wa 19 na 20, ninaomba tusome. Mathayo 28 mstari wa 19 na wa 20.
Basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mstari wa 20, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Yesu alituhakikishia ya kwamba atakuwa pamoja nasi hadi ukamilifu wa dahari. Lakini unaona, zaidi ya agizo kuu la kwenda ulimwenguni pote kuvua roho, kuwafanya mataifa yote kuwa wanafunzi wa Yesu, kuwa wanafunzi wa Yesu. Watu wengi ni wanafunzi wa dini, ni wafuasi wa dini, lakini si wanafunzi wa Yesu, wala si wafuasi wa Yesu Kristo. Kwa hiyo tumeagizwa twende ulimwenguni pote. Tulikuwa kule Mpwapwa, tulikutana na wafuasi wa dini, na ndipo tulifanya kazi kubwa ya kuwafanya kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Kwa jinsi gani? Mstari wa 20 unasema, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na Yesu akaahidi kuwa pamoja nasi katika kazi hii. Kwa hiyo Tulikuwa na kazi kubwa ya kuwafanya wale watu wa kule Mpwapwa kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo, kuwatengeneza waishi maisha yanayompendeza Mungu, waishi maisha yenye ushindi na hatimaye waweze kumwona Mungu. Ikiwa tutakuwa tumeokoka lakini tunaishi maisha ya kushindwa, hakuna jinsi tunaweza kumwona Mungu. Na ndio maana Yesu aliwaambia wanafunzi wake katika Luka 10:19, akasema, msifurahi kwa kuwa pepo wanawatii kwa jina langu. Msifurahi kwa sababu mnaweka mikono juu ya wagonjwa nao wanapata afya, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Majina yenu yameandikwa mbinguni. Hakuna jinsi jina lako linaweza kuendelea kudumu kuwepo katika kitabu kile cha uzima kama leo unasimama, kesho unaanguka, leo unasimama, kesho unaanguka. Wakati Yesu alilipa gharama yote pale msalabani ya kukufanya wewe usimame na usianguke. Usimame na usianguke. Na ndipo nikaanza kufundisha uhusiano uliopo kati ya maombi na mavuno. Kati ya maombi na mavuno. Tumekwisha kuangalia mambo mengi na leo ninataka tuzungumzane. Kwa sababu baada ya kuangalia huo uhusiano, changamoto kubwa ilikuwa ya kwamba watu wengi hawawezi kuomba. Hawawezi kuomba. Kutokuweza kuomba kunaweza kukawa na sababu nyingi. Lakini sababu ya kwanza ambayo nilikuwa tunaishughulikia vipindi vilivyopita ni ile hali ya watu kutokujua kuomba. Kutokujua kuomba. Na tukaangalia jinsi ambavyo Yesu aliwafundisha wanafunzi wake kuomba. Na hakuwafundisha kwa sababu alikuwa anataka kuwafundisha, lakini wanafunzi wake walimwendea wakamwambia, Bwana, tufundishe kuomba. Na mimi nimekuwa nikishughulikia hii changamoto kubwa ya watu wanaosema hatujui kuomba, hatuna maneno ya kutosha kuomba. Kwa hiyo ninaomba dakika moja, ninaishiwa na maneno, siwezi kuomba, na kisha tukajifunza ile sala ya Bwana. Wapenzi wasikilizaji wangu, leo ninataka tuone kama hii changamoto imeisha. Hii changamoto imeisha. Na kama changamoto hii bado ipo, tufanyeje? Tumejifunza mambo muhimu ambayo ni lazima yawepo katika maombi yako ya wakati mmoja. Mambo muhimu ambayo ni lazima yawepo katika maombi yako ya wakati mmoja. Sasa wakati tunaendelea kuzungumzana, ninaomba utume message yako uniambie kwamba wewe umejifunza kuomba. Je, changamoto imeondoka? Je, sasa unaweza kuomba? Na kama bado huwezi kuomba, niambie unakwama wapi, maana leo niko hapa kutatua changamoto zote za maombi. Naomba utupe zile namba ili tuanze kuwasiliana na wasikilizaji kwa njia ya simu na kwa njia ya message. Niko hapa kutatua changamoto zenu zote, na tumekwisha kumuita Roho Mtakatifu atuongoze katika hili darasa. Karibu.
Amina. Nambari za ujumbe mfupi msikilizaji ni 0768 57 46 32, 0768 574632, nambari za ujumbe mfupi. Na kwa kutupigia simu tupigie moja kwa moja kupitia 0768 97 30 00, 0768 97 30 00, nambari pekee ambazo naweza nikapokea. Na kwa upande wa nambari za ujumbe mfupi tuandikie kwenda 0768 57 46 32. Karibu sana kama una swali, changamoto ambayo bado ipo kulingana na kile ambacho pia Mama Bishop ameweza kukizungumza, karibu sana Na utaweza pia kusaidika moja kwa moja. Nianze kupokea simu yako pamoja na kupitia ujumbe mfupi. Laini yangu ya kunipigia ni 0768 97 30 00. Hapo unaweza ukanipigia hata hivi sasa, naweza nikapokea na simu yako moja kwa moja 0768 97 30 00. Kama una swali, changamoto pia, yes, unaweza ukawasilisha moja kwa moja. Na kwa upande wa nambari za ujumbe mfupi ni 0768 57 46 32. Nianze kuzungumza na huyu. Hello. Okay, naona amekimbia na tumjaribu mwingine hapa. Hello. Hello. Naye pia naona hayuko tayari. Nipitie kwa upande wa ujumbe mfupi. Anasema, shalom mama, mimi nashindwa kuomba na kusoma neno, nasinzia.
Sawa. Haya, changamoto hiyo ya kwanza iko mbele yetu.
Yes.
Anasema anashindwa kuomba, anashindwa kusoma neno, akijaribu tu anasinzia.
Anasinzia.
Ninataka kusema hilo liko nje ya uwezo wake. Hana la kufanya kama tayari ana hicho kifungo. Na nikwambie mpendwa msikilizaji, kama na wewe unapita katika hilo, njoo kwenye maombezi.
Ndio.
Fika hapa kanisani, watumishi wa Mungu wako hapa masaa 24. Na ukija waambie wazi, nimekuja hapa nahitaji maombi. Nikianza kusoma neno ninalala, nikianza kuomba nasinzia. Wataelewa tatizo ni nini, wataing'oa hiyo roho iliyoko ndani yako inayokuzuia. Maana nina hakika kama usomi neno huombi, ina maana hauishi maisha ya ushindi. Kila siku unashindwa. Kwa hiyo watakuombea. Hiyo roho iking'oka, utaweza kuomba bila kusinzia, utaweza kusikia neno la Mungu bila kusinzia.
Haya, tugeukie upande wa laini yetu ya simu. Hello.
Hello.
Bwana Yesu asifiwe. Tunazungumza na nani kutokea wapi?
Nazungumza na Emiliana kutoka Arusha, niko Sanawari.
Kutoka Sanawari, karibu.
Ndiyo, na nimesikiliza hoja ya mama. Yaani kwa kweli hata mimi ninapenda kusoma neno, lakini naweza nikasoma hapo, nikasoma kweli nikafurahishwa na neno kabisa na nielewa kabisa ile neno, lakini nikitoka baadaye kwamba sijui kama nimesoma mstari gani, kichwani hakikai. Yaani
Linaondoka hapo hapo. Linaondoka hapo hapo.
Yaani linaondoka, unakuta baadaye sasa nikisema hivi nilisoma neno vile mstari ni unahitaji, lakini nilipenda zile ni mistari kweli, lakini unakuta kichwani unakuta zinapotea, hazikai kwa muda.
Yaani umelisoma ukalifurahia ukamshukuru Mungu kwa hilo neno, lakini baada ya hapo limepotea. Ni changamoto ambayo tumekuwa pia.
Limepotea hata yani kama wenzangu unakuta mtu anasema soma mstari fulani, unasema hivi unasema hivi, lakini nasema mbona nilisoma mstari lakini mimi kwa nini kichwani haukai?
Ehe, haya tulia nikujibu.
Ndio hivyo nako nikiomba unakuta napenda sana, nasema Mungu, yani natamani Mungu anijaze roho ya kuomba, yani niwe na mtu wa yani niwe mtu wa kuomba.
Ndio.
Lakini unakuta nikianza kuomba nikifika mahali basi unaona yani roho tu yani maombi yale yaishie tu, nimalize tu, nisiombe ile muda mrefu kama unakuta mtu amejazwa uwepo wa Mungu anaomba muda mrefu.
Una kinai. Okay, sawa.
Na yani na kina ile maneno inaisha, unakuta naishia pale mpaka nasema labda ni nafasi muda unanibana au yani kwa nini?
Asante, asante, asante sana. Asante.
Ndio mama.
Nitakujibu.
Ndio.
Ni tatizo ambalo wanapitia watu wengi. Wako wengi wanapitia changamoto ya namna hiyo, na ni tatizo ambalo tulikuwa tunalishughulikia kule Mpwapwa. Wale watu kule Mpwapwa walisema changamoto kubwa walio nayo ni ya kwamba wanaingia kanisani, wanafundishwa, wakitoka kila kitu kinaishia hapo hapo. Biblia inasema kwenye habari za mpanzi ya kwamba mbegu zingine zilipandwa, adui akaja kando ya njia, adui akaja akazinyakua. Kwa hiyo ni wale watu ambao anasikia neno, anafurahia neno, lakini akitoka nje lile neno halipo. Hiyo nayo ni vifungo. Kuna mwenye nguvu ambaye anatawala maisha yako, ambaye haruhusu neno la Mungu lipate nafasi ndani ya moyo wako.
Kwa hiyo unasikia neno, unasoma neno, unalifurahia, lakini baadaye analichukua, analiondoa. Kwa hiyo unaishi kama huna neno la Mungu. Na nilipokuwa ninafundisha juu ya silaha, silaha mojawapo inasema neno la Mungu ni upanga, tena upanga ukatao kuwili. Ukiwa na neno la Mungu, shetani hatakuweza. Ukiwa mwenye kuomba, shetani hatakuweza. Utamsambaratisha juu kwa juu. Kwa hiyo kile shetani anafanya ni kuhakikisha ya kwamba watu hawawezi kusoma neno la Mungu wakalitafakari likakaa ndani yao. Watu hawawezi kuomba ili kila siku awamiliki. Ninaomba uje hapa kanisani, utawakuta watumishi watakuombea. Huyo mwenye nguvu anayekaa juu yako, anayeliondoa neno ataondoka, na utakuwa na uwezo mkubwa wa kulisoma neno la Mungu na kulifurahia na kulitafakari, na utakuwa na uwezo mkubwa wa kuomba hata masaa 5.
Ay, asante mama, tunazidi kusonga mbele.
Ndiyo.
Tunapitia ujumbe pamoja na kupokea simu 0768973000. Karibu sana kwa upande wa laini ya kutupigia. Jumbe ni nyingi kweli kweli, na pia nitajaribu kuzipitia. Anasema shalom mama, samahani na kiu na njaa ya kumtumikia Mungu sana, lakini sijui nianzie wapi na kazi nayofanya. Nafanya tu ili nipate tu hela ya kula, lakini sina furaha nayo wala amani nayo.
Amina. Hilo haliko kwenye mada yetu, lakini nataka niseme hivi. Kumtumikia Mungu, kama unavyosema kumtumikia Mungu, sio kumtumikia mama askofu. Ingelikuwa kumtumikia mimi, ningekupa utaratibu wote wa kazi na utafanyaje na utapata mshahara kiasi gani.
Ndio.
Lakini kama unasema unasikia kumtumikia Mungu, unatakiwa umwendee Mungu akuambie anataka utumike katika nini, akupe utaratibu wa kumtumikia, akupe na nyenzo za kumtumikia. Haleluya.
Amen.
Mwenye kazi ni Mungu, mwenye utaratibu ni Mungu, mwenye pesa za kukuwezesha ni Mungu. Nenda kwa Mungu atakuelekeza.
Asante. Anasema shalom, mimi kuomba naomba, lakini natamani sana kujaa nguvu za Roho Mtakatifu sijai. Ni kwa nini? Ninaomba kuuliza, mtu akibatizwa mara pili kuna tatizo?
Ameunganisha maswali mawili kwa wakati mmoja.
Ndio.
Na kujaa nguvu za Roho Mtakatifu ni haki yake. Ni haki yako kabisa ujazwe Roho Mtakatifu na unene kwa lugha. Anayejaza Roho Mtakatifu ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo anachohitaji kama ana kiu aende kwa Yesu, amwambie ninaomba unijaze Roho Mtakatifu, na yeye atajaa. Very simple.
Amina. Tuzungumze na huyo kwenye laini ya simu. Halo.
Halo mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Tunazungumza na nani kutokea wapi na karibu?
Kutoka Tanganyika Packers. Unaongea na mshauri mkuu wa kina mama.
Sawa sawa, mshauri mkuu wa kina mama.
Mada ilikuwa mezani.
Ndio.
Lakini tangu jana, yaani nimekuwa nikifuatilia sana kiundani.
Ndio.
Lakini pia kuna sehemu Yesu amesema ni kwa Mungu siku zote wala wasikate tamaa.
Ndio.
Kwa sababu ya ile kazi ambayo mwanamke alikuwa anamuendeaendea kila siku, ikawa na muuzi roho yake, ikabidi ampe haki yake.
Ndio. Ndio.
Lakini ile kitabu cha Yohana amesema sasa hamkuomba neno lolote kwa jina langu.
Ndio.
Sasa na maana aliposema sasa niomba na watu walikuwa wanaomba sana pale. Lakini kwa hapo sababu wale akawaambia mjaomba, wakati watu walikuwa wamekaa na kuomba na kumsubiri yeye, lakini ghafla akaja akawaambia hata sasa hamjaomba neno lolote kwa jina langu, sababu mkiomba lolote kwa jina langu mtapewa. Ina maana wale watu wale walikuwa waombi. Amen.
Inategemea walikuwa wanaombaje na wanaomba nini. Nimefundisha katika vipindi vilivyopita ya kwamba ili maombi yako yajibiwe unatakiwa uweje na ufanye nini. Biblia inasema watu wengi hawapati kwa sababu wanaomba vibaya. Wanaomba vibaya. Kuna hali ambayo ya kwanza ambayo muombaji anatakiwa awe nayo. Na neno la kwanza nilisema ni lazima tujitakase. Tuwaachilie wale watu ambao kila siku Wanatukwaza, wanatuuzi, tuwasamehe kwa kiwango kile ambacho Mungu ametusamehe sisi. Na Biblia inasema mkiomba jambo lolote sawa sawa na mapenzi yangu. Je, mapenzi ya Mungu ni nini? Sasa kwa sababu hatukuwepo wakati wanaomba, tuangalie tu hizi kanuni za maombi. Na kama Yesu anasema hata sasa hamjaomba, ina maana kuna jinsi walikuwa wanaomba vibaya.
Haya, asante. Tuzungumze na huyu mwingine kwenye laini yetu ya simu. Hello.
Amepotea.
Amepotea. Tupitie ujumbe mfupi. Msikilizaji, jaribu kuelekeza swali kulingana na Yes, kulingana na mada husika, na fupisha swali basi ili tuweze pia kukimbizana na maswali bana, yapo mengi kweli kweli.
mada. Ninataka waniambie, tumejifunza juu ya maombi na jinsi ya kuomba. Tumeiangalia ile sala ya Bwana yote kama mtiririko wa maombi ambao Yesu alitamani kila tunapoingia kwenye maombi, maombi yetu yawe na hizo mambo muhimu ambayo tuliangalia. Na nimeleta mada mezani kwamba tumekwisha kumaliza kujifunza kuomba. Je, bado una changamoto katika maombi yako? Na je, sasa unaweza kuomba? Wewe ambaye ulikuwa na changamoto kabla hatujajifunza na baada ya kujifunza, ninataka kusikia kutoka kwako mpendwa msikilizaji wa kipindi hiki chetu pendwa cha Saa ya Wokovu ni Sasa, ya kwamba je, katika kujifunza maombi kuna hatua umepiga au bado una changamoto? Hapo ndio ninataka kukusaidia.
Sawa kabisa msikilizaji, naamini ya kwamba hapo tumekuweka sawa. 0768973000. Hello kwenye line.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, tunazungumza na nani kutokea wapi?
Christina kutoka Olasiti.
Kutoka Olasiti, karibu.
Asante. Mimi yani nikianza kama kuomba sema hizo dakika 10. Alafu nikasema kusoma Biblia na shangaa nimeshasinzia hata kiwa mchana.
Kwa hiyo unapoanza kuomba inakueje humalizi dakika 10? Ni kwamba unalala au ni kwamba maneno yanaisha au inakueje? Hebu weka wazi hapo.
Maneno yanaisha kuongea, yaani ukuta nakosa la kuongea kabisa, nakosa.
Hebu niambie, umefuatilia hichi kipindi wakati tunajifunza sala ya Bwana?
Nimesikiliza, nifungulia muda mrefu sasa hivi hapa.
Yani tangu tulipoanza kujifunza juu ya maombi, umekuwa ukifuatilia vipindi?
Nafuatilia mara moja moja.
Ndio maana nimesema muda wa maombi unatakiwa kuwa dhahiri. Upange mpangilio wa maombi. Tena nimefundisha habari ya Daudi. Daudi anasema yeye alikuwa anaomba alfajiri, alikuwa anaomba mchana na alikuwa anaomba usiku, adhuhuri. Alikuwa anaomba. Alikuwa amepangilia maombi yake na muda wake kwamba alfajiri ataamka saa ngapi, mchana ataomba saa ngapi, na jioni au usiku ataomba saa ngapi. Lakini tukasema ya kwamba maombi yaratibiwe, uratibu maombi kwamba katika maombi yangu nitaomba mahitaji yangu ni haya, nitasimamia neno hili na nitaenda kuomba 1, 2, 3, 4, 5. Na nikasema katika maombi tunaomba na tunaanza na shukrani na sifa, kwamba lazima utamwabudu Mungu, utamsifu Mungu, kisha ukishamaliza kuimba utaanza kumtukuza kwa maneno yako. Utamheshimu, utamuinua, utamtukuza yeye Mungu ukimtaja Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Kumheshimu Mungu, kumuinua Mungu, kumtukuza Mungu. Baada ya hapo utaomba rehema. Utasimama, utatangaza rehema kwa ajili ya watu wote wanaokukosea, waliokukosea, lakini utatangaza kuwasamehe wale wote ambao wamekukosea katika maisha yako. Utajitakasa mwili wako, nafsi yako na roho yako. Kisha utaanza kumpangia Mungu dua zako. Na nikasema katika dua zetu kuna maombi ya mahitaji. Utupe leo riziki zetu za kila siku. Riziki zetu ni pamoja na chakula, nguo na Malazi. Kuna mahitaji ya aina tatu ya kawaida ya mwanadamu. Bado utafanya maombezi kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya watu wengine wenye shida, kwa ajili ya ndugu zako. Bado utafanya maombezi ya vita, ya kupambana na kila kazi ya adui. Kisha utamshukuru Mungu kwa sababu yeye anajibu na anasikia maombi. Yeye ni mwaminifu. Kwa hiyo unapoangalia katika kupangilia maombi yako, unaweza ukamaliza hata masaa mawili bado hujamaliza kuomba. Sasa haya ni mambo ambayo tumejifunza wakati tunajifunza jinsi ya kuomba. Lakini swala la kusinzia, la kuchoka, la kupiga miayo, ninaomba uwahi hapa Shalom uweze kufanyiwa maombi, vifungo viondoke, alafu utaweza kuomba na kusoma neno la Mungu.
Asante kabisa mama, na tuzungumze na huyu pia kwenye laini yetu ya simu. Halo.
Halo mtumishi, msiwe.
Amina, karibu.
Amina, amina.
Hatukusikia vizuri, unasema?
Nimerudi tena.
Mhm.
Mama naongea
Sio, ungewachia na wengine laini kabisa.
kidogo mtumishi, na kidogo na mara kidogo mtumishi.
Aya, karibu.
Sasa asante. Nilikuwa nasema kwamba inabidi pia kwa wakati mwingi sana Wakristo au makuhani wao na Roho Mtakatifu, kwa sababu kuna ile kipindi ile mjakazi alikuwa ni mchawi, jina lake tafsiri yake alikuwa sio Elima.
Mhm. Mm. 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 Mhm. Mhm.
Alifanya kazi kubwa kuwapoteza watu wakifikiri labda anaomba kwa jina la Yesu, kumbe alikuwa na miungu ya kwake.
Mm. Ndio.
Lakini baada ya kuja Petro na Yohana kujua kwamba huyu mtu sio anafanya kazi kwa njia ya miungu, kumbe sio kwa njia ya Roho Mtakatifu, alipomtoa ile pepo ambayo alikuwa ni wa utambuzi katika kudanganya kanisa, hapo ndipo wakajua kwamba kweli huyu mtu sio mtu wa Mungu.
Mhm. Mm.
Lakini lakini kama na Petro alikuwa ni watu wa Mungu ambao walikuwa wanafanya kazi kwa undani zaidi.
Mm.
Watu basi kwa kweli Roho Mtakatifu sana ajae ndani ya makuhani, kwa sababu unaweza kukaa na mtu kumbe ndani yake anawadanganya watu na kuwakosa watu, kumbe ndani yake kuna miungu wala sio Mungu aliye hai.
Mm. Ili kuondokana na huo upotoshaji, tuko na watumishi hapa ambao wanasikia rohoni, anapoongea na wewe anasikia kabisa tatizo ni nini, kwa sababu kuna watu ambao kabisa wamevaliwa na roho ya kuwazuia wasiombe na wasisome neno la Mungu. Hiyo roho lazima ing'olewe. Lakini kuna mtu tu ambaye anasikia uchovu na kutokusikia kuomba, yaani shetani anampotezea ili asiombe. Huyu akija mbele za Mungu akaanza kusifu, akaanza kuabudu, taratibu anapata nguvu na anasikia ile roho ya maombi. Huyu akishaabudu akasifu na hata wakati mwingine akasoma neno la Mungu, tayari anasikia nguvu ya maombi na kwake yeye maombi yanakuwa ni rahisi.
Asante. Na nipitie pia kwa upande wa ujumbe mfupi, anasema shalom mama pamoja na mtangazaji, lakini mama mimi kuomba naomba, lakini sio muda mrefu. Pia zaidi kinachonitesa ni kuota ndoto nikiwa kijijini kwetu, yani imekuwa too much mpaka nikilala nawaza itakuwaje.
Roho ya kuota mambo ya nyuma. Unajua kama we uko mjini unafanya shughuli zako alafu unaota ukiwa kule kijijini, maanake hiyo ni roho ya kukurudisha nyuma. Hiyo roho unatakiwa uivunje, uing'oe, upambane nayo. Tumia Yeremia 1:10. Nimekuweka leo kuharibu, kubomoa, kusambaratisha, kuangamiza kila cha adui katika maisha yako. Simama, pambana, ng'oa, haribu, omba hata katika lugha, na hiyo roho itakuacha na utasonga mbele.
Asante. Anasema mama kuomba naomba, lakini na kiu sana ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Bila shaka pia umekwisha kujibu ile, eh?
Yeah.
Anasema Bwana apewe sifa, naomba mniombee nirejeshewe karama ya uimbaji na utumishi. Alikuwa anaimba kwaya akaacha, alikuwa mtumishi alipostaafu, anaona amerudi nyuma.
Lazima tuongee kwa nini aliacha. Ninaomba unipigie unitumie message kwenye simu yangu 0745 97 90 40. Kuna mambo mengi amekutana nayo ambayo yamekuwa sababu ya yeye kuacha. Sasa kurejeshewa ni lazima aanzie pale alikoishia.
Inawezekana alikwazwa alipokuwa anafanya, akaumia, akawa na uchungu. Lazima hiyo hali na hiyo roho iondoke kabisa. Lakini sasa kama ni hali ni hiyo, ni lazima kwanza tuelekezane unatakiwa ufanye nini kwanza utoke katika hilo. Alafu ndio Roho Mtakatifu mwenyewe anaweza akairejesha kwa upya. Kwa hiyo anipigie katika namba yangu ya simu 0745979040.
Haya, huyu hapa anasema naomba lakini miayo baadaye inakuja na mawazo mengine yanakuja tofauti na maombi. Naomba ni Mama Wilbel.
Ya, ufahamu wake unatekwa akiwa katikati ya maombi. Ndio maana anahitaji kujitakasa, anahitaji kuabudu Mungu sana ili kila cha adui kiondoke, amaanishe katika maombi. Na hiyo hali ikiendelea, aje aombewe. Hakuna mtu anaweza kujifungua mwenyewe. Lazima awe na mtu mwenye nguvu zaidi yako ili aweze kukufungua.
Tuzungumze na huyu hapa. Okay, naona amekimbia. Tuendelee na ujumbe mfupi. Anasema shalom, ni Justin yuko Mianzini. Naona swali lake lipo nje tofauti na kile ambacho tunazungumza.
Hilo atalituma kwenye namba yangu ya simu.
Yes. Anasema shalom shalom kaka na mama hapo studio, mimi nikianza kuomba nasinzia, alafu naota ndoto naongea na watu ambao walishafariki. Lucy kutoka Sombetin.
Jesus. Lucy, fanya haraka sana ufike hapa kanisani ufanyiwe maombi. Hiyo hali, hizo dalili sio nzuri kabisa.
Anasema shalom, mimi nasoma neno ila baadaye sikumbuki. Okay, bila shaka hili nalo pia.
Limeshajibiwa.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa, mimi naweza kusoma neno ila kutafakari ndo nashindwa. Devota yuko Arusha.
Devota, usisome maneno mengi kwa wakati mmoja.
Ndio.
Soma mstari mmoja mmoja. Bwana ndiye mchungaji wangu, sintapungukiwa kitu. Hiyo ni Zaburi 23 mstari wa kwanza. Unaanza kuitafakari. Je, Bwana ni mchungaji wangu? Yeye ndiye anayenichunga kweli, ndiye anayeniongoza? Je, ninamsikia, ninamtii na kumfuata? Na anasema yeye akiwa mchungaji wangu sintapungukiwa na chochote. Je, sasa mbona mimi nina mahitaji? Ina maana huyu Bwana inakuwa unalitafakari, unalitafakari, unalirudia, unalikariri mpaka linakaa ndani ya moyo wako. Mpaka unafika mahali unasema sihitaji kupungukiwa na kitu chochote kama Bwana ndiye mchungaji wangu. Unaenda mbele za Mungu unamwambia Mungu, kweli nimekuchagua wewe kuwa Mungu wangu. Mbona ninapungukiwa? Ninakosea wapi? Yaani bado unautafakari huo mstari mmoja. Unaweza ukautafakari kutwa nzima, ukawa na majibu mengi na Roho Mtakatifu akakupitisha katika maeneo mengi. Sio rahisi kusahau huo mstari. Kwa hiyo tafakari maneno machache machache, kadri unavyotafakari na kuomba ndivyo ambavyo unayaruhusu hayo maneno yashuke yakae ndani ya moyo wako.
Amina. Kwenye laini yangu ya simu. Hello.
Hello.
Unaitwa nani? Unapiga simu kutokea wapi?
Naitwa Daniel, niko kijiji cha Ngoso hapa Naridu wilaya Longido.
Kutoka Longido. Karibu.
Asante. Nasema Mungu ambariki sana mtumishi.
Ndio.
Kuna swali mimi nilikuwa nauliza hivi. Kuna neno, ukisoma neno linakutia nguvu.
Ndio.
Na inatakiwa tukae kwa kusoma neno na kuomba.
Ndio.
Sasa ninachouliza, kuna watu ambao hawajui kusoma wala kuandika na wameokoka.
Ndio. Kabisa.
Je, hawa watu tutawasaidiaje?
Najua Longido ni Umasaini na wengi hawajui kusoma wala kuandika. Nilikaa na binti mmoja anatoka Umangatini nyumbani kwangu. Alikuwa hajui kusoma wala kuandika, lakini alitamani sana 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 kusoma Biblia. Kwa hiyo alifanya bidii, kila akikaa na mtu ananiambia nifundishe, nielekeze, nifundishe, nielekeze, na alikuwa anaomba Mungu amwezeshe. Sasa hivi anasoma chuo cha Biblia, anasoma mafundisho ya Biblia. Kwa hiyo hao watu wanatakiwa wafundishwe mpaka wapate kiu ya kulijua neno la Mungu, watamani kusoma wenyewe. Watakapofikia hatua hiyo ni rahisi sana, hata Roho Mtakatifu anaweza kuwafundisha. Lakini wengine Mungu amewapa uwezo mkubwa kwamba akilisikia neno halisahau, Atakwambia imeandikwa kwenye kitabu fulani, alisikia na ameshika, na Roho Mtakatifu Biblia inasema atatufundisha na atatukumbusha yote. Wasaidieni hao watu wawe na kiu ya kujifunza, alafu ikiwezekana wakusanye, watafutie darasa la ngumbaru A B C D, mama baba dada. Taratibu utashangaa tayari wanajua kusoma Biblia.
Haya, asante. Kwenye laini yangu ya simu. Halo.
Hello.
Tunazungumza na nani kutokea wapi?
Nazungumza na Neema kutoka Moshono.
Neema kutoka Moshono, si ndio?
Ndio.
Karibu.
Mimi nilikuwa nauliza, mimi naweza kuomba mchana.
Ndio.
Lakini usiku siwezi kabisa. Lakini mchana hivi naweza nikaomba masaa yoyote yale, yani hata masaa mengi kiasi gani, lakini ikifika usiku, yani hata ile wakati nalala, yani niseme niombe, siwezi, yani nakuwa na usingizi mzito, lakini mchana naweza nikaomba tu. Kwa hiyo hiyo inaweza ikawa ni sahihi pia kwamba nakuwa naomba mchana badala ya usiku.
Usiwe na wasiwasi. Muda wa maombi unaupanga wewe mwenyewe kulingana na shughuli zako. Kuna mtu ambaye anaingia kazini alfajiri, anatoka usiku wa manane, na kazi yake iko bize, hawezi kupata hata sekunde ya kupumua. Mtu huyu ukimwambia aombe masaa ya mchana hawezi. Lakini pia akirudi nyumbani usiku amechoka, anahitaji alale apumzike. Huyu anaweza akaamka saa 9, saa 10, saa 11 akaomba. Muda wako wa kuomba upangilie mwenyewe. Inawezekana unafanya kazi nyingi sana mchana, kwa hiyo ikifika usiku uko na msingizi mzito. Huwezi kuomba usiku mpaka uhakikishe kwamba umelala, ule uchovu na usingizi umeisha, unaweza ukaamka alfajiri. Lakini pangilia maombi yako. Cha msingi ni kwamba ni lazima kila mtu aombe. Ni lazima. Ni lazima.
Sawa kabisa. Ujumbe mfupi anasema shalom, anasema nikianza kuomba najikuta naongea maneno mengine na mawazo yangu yanatoka kwenye maombi. Alois Rafael kutoka Moshono.
Anaongea maneno gani? Tunataka tujue. Anaongea maneno yani ndio ananena kwa lugha au ufahamu unatekwa mpaka anatumika mpaka kinywa kuongea. Naomba unipigie kwenye namba yangu ya simu 0745979040. Nikishatoka hapa nitakujibu, au utume ujumbe unaoeleweka unieleweshe, kwa sababu siwezi kujua tatizo ni nini. Tatizo ni nini? Kwa nini huwa unaongea mwenyewe? Mimi najua wanaoongea maneno mengine ni wale wakianza kuomba wananena kwa lugha. Na hii ni sahihi, nitaifundisha kipindi kinachofuata. Kipindi kinachofuata nitafundisha nafasi ya Roho Mtakatifu katika maombi. Hilo lishike na uliandike. Tukikutana hapa kipindi kinachofuata, Mungu akitupa neema, Jumatatu ninafundisha nafasi ya Roho Mtakatifu katika maombi. Tuendelee.
Sawa mama. Kuna mtu hapa ameuliza swali ambalo pia Hapana, lipo ndani ya mada kabisa.
liko nje ya mada.
Lakini nimeuliza hivyo kwa sababu linawakumba watu wengi. Anasema mtu akiwa kanisani akiwa anasikiliza neno analala. Je, hilo nalo ni tatizo?
Ni tatizo kubwa. Ni tatizo kubwa kwa sababu shetani anajua umuhimu wa neno la Mungu katika maisha ya mtu. Anajua kwamba akifanikiwa kuondoa neno la Mungu katika maisha ya waamini, hawatakaa wasonge mbele, hawatakaa wapige hatua, hawatakaa washinde. Biblia inasema neno la Mungu lina nguvu, lina uwezo. Neno la Mungu ni taa ya miguu yetu, linatumulikia tupite wapi ili tusijikwae, ili tusianguke. Neno la Mungu, Daudi anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Anamwambia Mungu, moyoni mwangu nimeliweka neno lako. Kwa hiyo Akiwa anasinzia hasikii neno la Mungu, huyu mtu hawezi kushinda dhambi, huyu mtu hawezi kumshinda shetani, huyu mtu hawezi kupata mwelekeo, anapita wapi. Neno la Mungu ni silaha, ni silaha. Ukilifahamu neno la Mungu, utamfahamu Mungu sawa sawa, utakuwa na amani na adui hata kutania, hata kuchezea. Kwa hiyo shetani hataki watu wasikie neno la Mungu. Sasa ikiwa ni hali yako, yani tu wakati wa kuimba kucheza uko poa. Wewe vijana wanasema uko poa, sawa eh?
Uko poa.
Siku nyingine inabidi niazime lugha zenu ili niweze kuwafikia. Ikiwa wewe kila popote neno la Mungu likianza kufundishwa unalala, tayari uko possessed. Yaani kuna nguvu inakumiliki, inakutawala ambao haitaki usonge mbele. Njoo uombewe. Lakini wakati mwingine unatakiwa na wewe upambane. Inawezekana usiku unakesha ukichati, si ndio? Vijana si unajua kuchati eh? Kata wewe, kata wewe.
Sio wote.
Usiku wewe unatumia masaa mengi katika mambo yasiyo na maana. Unaangalia television, unaangalia movies, ukitoka hapo unahamia kwenye simu, kila katuni inakuhusu, kila kituko kinakuhusu. Angalau hata ungelikuwa basi unasikiliza mahubiri. Unaangalia vichekesho, unalala saa 8 saa 9. Yaani lazima ukifika kanisani lazima uwe unalala. Uwe unalala. Ni lazima. Kwa hiyo hebu jiwekee discipline. Jiwekee nidhamu ya kwamba sasa kesho ninaenda kanisani au ninaenda kwenye ibada. Lazima uhakikishe kwamba ufahamu wako, mwili wako umepumzika, umepata mapumzisho ya kutosha, ili unapofika kwenye ibada unajua hata mwanafunzi ukila ugali ukashiba na maharage mchana, ukiingia darasani utalala tu, hata sio neno la Mungu.
Afu jikute ndo unasoma hesabu.
Ukute ndio mwalimu anafanya macalculation pale, anaweka formula ngumu, huwezi kuambua kitu. Kwa hiyo hebu angalia tatizo lako ni nini. Kama tatizo lako ni la kiroho, njoo litatuliwe. Kama tatizo lako ni la kawaida unaweza ukalishughulikia, hebu lishughulikie.
Mama, kuna swali pia ambalo linalandana na hilo hilo ambalo umelijibu. Anauliza kwamba unaweza kusoma kuomba bila kusoma neno.
Ya, unaweza. Unajua maombi, ndio maana nataka kufundisha hii nafasi ya Roho Mtakatifu katika maombi, kwamba umeingia kwenye maombi, labda una muda mfupi, lakini ndani yako unasukuma kuomba. Nilikutana na hii hali sana nilipokuwa kule Mpwapwa. Nilipoingia kanisani pale kanisani kwa mara ya kwanza, nilisikia roho yangu inaugua sana. Na nilipokuwa ninaomba, nilikuwa nasikia Roho Mtakatifu ndiye anayeomba. Yaani nilikuwa naomba sana katika lugha. Nikitoka katika lugha najikuta ninavunja, ninaharibu, ninang'oa. Na hii hali iliendelea kila nikiingia pale kanisani nasikia moyo wangu unaugua. Na nikajua kwamba kuna mambo ambayo Roho Mtakatifu anataka kuyashughulikia kabla, ambayo yatatusaidia kuwa na upenyo katika hii semina. Unaona? Sasa unapoingia katika, unapokutana na hali ya jinsi hiyo ambayo inakusukuma kuomba, huna muda wa kusoma neno la Mungu. Lakini unapoendelea kuomba, Roho Mtakatifu anaweza kukuletea mistari ya kusimamia. Akikuletea mistari unaoijua, utaendelea kuomba wakati unaendelea kutumia hiyo mistari. Akikupa mstari, inabidi ufungue Biblia uisome, ndipo uendelee na maombi. Kwa hiyo inategemea, lakini ni vizuri unapopangilia maombi yako upangilie na muda wa kusoma neno la Mungu, maana neno la Mungu na maombi vinaenda pamoja. Hakuna maombi bila neno la Mungu, hakuna neno la Mungu bila maombi. Haleluya.
Amina. Anasema ninapenda sana kusoma Biblia lakini huwa nachoka.
Anachoka kusoma Biblia. Usisome Biblia kama gazeti. Biblia haisomwi kama gazeti. Tukumbuke ya kwamba walioandika haya maneno ya Mungu kwenye Biblia waliongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unapoingia katika kusoma neno la Mungu, hebu omba Mungu afungue ufahamu wako, akupe kuelewa, Roho Mtakatifu akufundishe, utafurahia na utafaidi kuisoma Biblia. Soma Biblia kwa ufahamu ili ujifunze. Sio kusoma tu, hili neno linanifundisha nini? Hili neno ninaweza kuliishi kwa kiwango gani? Soma neno la Mungu taratibu kwa kutafakari, utasikia raha ya kusoma neno la Mungu.
Amina. Anasema Bwana Yesu asifiwe mama, mi kuomba siwezi kuzidisha dakika 15 na kosa la kuongea. Anaitwa Nestina.
Alafu nimeshasema. Ehe, maombi yapangiliwe, mahitaji yapangiliwe, kila kitu kipangiliwe. Ukiingia katika maombi unajua unaanzia wapi, unamalizia wapi.
Anasema Bwana Yesu apewe sifa mama, mimi siwezi kuomba, natamani sana, natamani sana mama, naomba unifundishe nifanyeje niweze kuomba. Bila shaka anamaanisha hivyo.
Tumeshajifunza jinsi ya kuomba.
Yeah, ndo tunahitimisha somo hivyo.
Itabidi tuwe tutarudia na kurudia na kurudia jinsi ya kuomba mpaka kila mmoja aelewe. Lakini nitakapoanza kufundisha nafasi ya Roho Mtakatifu katika maombi, kila mtu atanielewa.
Haya, anasema nashukuru kwa kunijibu mama, nitafanya kazi. Okay, anasema Bwana Yesu asifiwe mama, mimi nina shida kwenye upande wa ndoto zinanitesa sana. Nahisi kuna kitu ambacho pia kipo hapa. Maswali mengi yameelekezwa kwa upande wa ndoto.
Ndoto, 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 ndoto.
Ndoto.
Na mimi naona watu wengi wanataka kujua kuhusu ndoto. Na itabidi nitafute kipindi kinachohusu ndoto nikifundishe. Kuna ndoto za aina tatu. Ndoto ya kwanza inatokana na mahangaiko na mishughuliko na mambo ya siku nzima. Ukilala lazima uote, oh, niko nalima, niko nafanya hivi, niko. Mna ndoto zingine ni hadithi mlizopigiana. Nilikuwa nafukuzwa na fisi, nafanya nini? Ukipanda kitandani tu lazima utakumbuka kufukuzwa na fisi. Haya, ndoto zingine zinasababisha na mambo uliyoyasikiliza na kuyaangalia mchana kutwa. Umekaa kwenye TV ulikuwa unaangalia movies fulani ya sinema fulani ya aina fulani. Kama hautaomba na kung'oa na kuondoa mawazo yako katika kile ulichokuwa unakiangalia, ukipanda kitandani utakiota tu. Kwa hiyo msifikiri ndoto zote zinatoka kwa Mungu. Na wakati mwingine shetani anakuletea ndoto kwa ajili ya kukuzidishia hofu. Lakini pia kuna ndoto Mungu anasema atasema nasi kwa njia ya ndoto. Amesema wazee wataota ndoto, sio vijana. Vijana mnatakiwa muone maono, sio kuota ndoto. Ndoto tunaota sisi. Sasa kuna ndoto ambazo Mungu anataka kusema na wewe, kukuonyesha mambo yaliyoko mbele yako, kukuonyesha kipi cha kuombea, wapi pa kuvunja, pa kuharibu, wapi pa kuatamia ili mambo yale yatokee katika maisha yako. Hilo nalo ni somo. Itabidi Mungu atupe neema tujifunze.
Sawa, tumsikie na huyo. Hello kwenye line.
Bwana Yesu.
Amina, shalom.
Shalom.
Tunasema na nani kutokea wapi?
Unazungumza na Magi
Karibu.
Mimi nataka ni samahani kidogo na nataka nimuulize mama amesema kwamba unatakiwa usome neno taratibu ndio unalielewa zaidi. Kwa mfano sisi ambao napenda kwa kusoma, unaweza kuwa unasoma kwa sauti, hata mtu aliye pembeni yako anasikia vile unavyosoma. Kwa hiyo ukiwa unasoma kwa sauti hauwezi kalielewa.
Kwanza unawasumbua hao watu walioko pembeni yako. Kama unataka kusoma kwa sauti, ukisoma kwa sauti linakaa. Ninakumbuka nikiwa shule nilipokuwa najitahidi kukariri yale niliyofundishwa wakati wa mtihani. Ilikuwa lazima nisome kwa nguvu. Biology sijui nini nini nini, sikumbuki tena. Na kwa habari ya neno la Mungu ni hivyo hivyo. Ukiuimba mstari unaukariri. Ukiukariri unaanza kuutafakari. Unaanza kuutafakari. Unanielewa? Ninawapenda, kuna mstari unasema ninawapenda wale wote wanipendao. Yesu anasema na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Sasa ukiisoma kwa nguvu huo mstari unakaa akilini, lakini hauwezi kushuka moyoni mpaka umeutafakari kwamba hivi ni kweli Mungu anawapenda wale wote wanaompenda. Kwa hiyo nikimpenda Mungu na yeye atanipenda, si ndio? Lakini anasema ukinitafuta kwa bidii utaniona. Kwa hiyo ninaweza nikamtafuta, lakini ili nimuone lazima niongeze bidii. Kwa hiyo kuna tofauti ya kusoma neno na kuna tofauti ya kutafakari neno, lakini njia zote zawezekana kwa uongozi wa Roho Mtakatifu.
Amina mama, tunashukuru.
Amina.
Amina. Nipitie pia kwa upande wa ujumbe mfupi, anasema mama, naomba urudie namba yako.
0745 97 90 40. 0745 97 90 40. Andika ujumbe wako, hakikisha unaeleweka vizuri na mimi nitakujibu.
Anasema shalom, natamani sana kuelewa neno la Mungu na kujaa Roho Mtakatifu, nifanyeje?
Kiu yako na bidii yako. Kiu yako na bidii yako maana yake ni kwamba jitahidi kuwepo katika mafundisho ya Biblia kanisani kwako. Jitahidi kuwepo katika maombi kanisani kwako. Kuna watu wengi ni Wakristo wa Jumapili, hawana kiu ya ibada, tena wakiambiwa ni somo la Biblia ndio kabisa wanapotea. Kuna watu hawapendi maombi kabisa, ukitangaza kufunga ndio hivyo, hawataonekana kanisani mpaka mfungo uishe. Bidii yako ndio itakao kuwezesha kujua neno la Mungu na kuweza kuomba hata katika Roho Mtakatifu.
Anasema mama, nikiomba najisikia kulia tu, je ni sawa?
Lia kabisa na machozi yote. Akiomba anajisikia kulia. Kuna mambo mawili. Kuna tofauti ya kulia na kuna tofauti ya kuugua. Kuna wakati unaingia kwenye maombi unasikia kabisa Roho Mtakatifu analia, Roho Mtakatifu anaugua. Sasa nataka nikujua ni kulia kwa jinsi gani. Ajieleze, anieleze vizuri. Naomba utume hiyo message afu unieleze huwa inatokeaje na unasikia kulia kwa jinsi gani ili niweze kukujibu.
Anasema shalom mtumishi, niko maji ya chai, kuomba kwangu ni ngumu sana, nifanyeje niweze kusimama katika maombi?
Kwake ni nini?
Yuko maji ya chai, kuomba kwake ni ngumu sana, nifanyeje niweze kusimama katika maombi?
Kuomba kwake ni ngumu sana, hawezi kuomba. Hawezi kuomba kwamba ana vifungo, hawezi kuomba kwamba hajui kuomba, hawezi kuomba kwa sababu ipi? Pambana, pambana. Maombi ni vita, maombi ni mapambano. Pambana ujue kuomba. Jizoeze kwenda mbele za Mungu. Nenda abudu, abudu, imba nyimbo za sifa, anza kumshukuru, anza kumuinua. Omba tu. Utakapojazwa Roho Mtakatifu, yeye atakufundisha kuomba na utakuwa muombaji, prayer warrior.
Asante msikilizaji wa Shalom FM. Simu ni nyingi kweli kweli, nikisema tuzipokee zote muda pia umetukimbia, muda umetuishia. Jumbe ni nyingi kweli kweli, hata hadi hivi sasa bado pia hatujaweza kuzipitia zote. Na wewe ambaye pia hatujapokea simu yako na kupitia ujumbe wako, unaweza pia ukamtafuta Mama Bishop kupitia nambari za simu ambazo pia anazitaja hapa: 07 45 97 90 40.
45 97 90 40. Karibu.
Mama, karibu tuhitimishe, muda umetu.
Mpendwa msikilizaji, Mungu akubariki sana. Nimeona kiu yako ya kutamani kuomba, kiu yako ya kutamani kujifunza neno la Mungu, kiu yako ya kuwa mshindi katika maisha yako yote kwa njia ya maombi. Na mimi ninatambua umuhimu wa kukufundisha wewe mpaka ujue kuomba. Kwa hiyo tutatembea katika hilo mpaka nihakikishe ya kwamba kila mtu ameridhika, ananiambia sasa ninaweza kuomba hata masaa mawili. Yesu alitoa minimum, yani muda wa chini kabisa, angalau saa moja. Lakini ninajua jinsi ambavyo maombi yana vita na jinsi ambavyo shetani hataki tuombe. Kwa bidii ile ile shetani anayofanya kutuzuia tusiombe, tunatakiwa na sisi tufanye bidii kuhakikisha ya kwamba tunaomba. Mungu akubariki, Mungu akupe neema. Ninataka kuomba na wewe ili Mungu atusaidie kwa pamoja, atufundishe ili tuweze kuomba. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu ambaye umetupa wa kuweza kutufundisha, kutushauri na kutuelekeza. Tumekuwa tukiangalia changamoto ambazo tunakutana nazo ambazo zinatufanya tushindwe kusimama katika nafasi yetu ya maombi kama waumini. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye haki, angalia kiu yangu, angalia kiu ya msikilizaji wangu ya kutaka kuomba, ya kutaka kuwa mshindi katika maombi. Baba, ninaomba ukaijazilize ile kiu. Kutana na hiyo haja ya mpendwa msikilizaji. Ninasimama kinyume na kila roho ya adui inayowazuia watoto wako Mungu wasiombe. Katika jina la Yesu Kristo, ninang'oa kila uharibifu uliopenyezwa katika maisha yao, katika fahamu zao, katika mioyo yao, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninang'oa roho za usingizi, roho za uchovu, roho za kupiga miayo, hizo roho zenye nguvu zinazowamiliki, zinazowafanya washindwe kuomba, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninavunja ngome zote za adui juu ya watoto wa Mungu katika jina la Yesu. Ninaachilia nguvu ya maombi, ninaachilia roho ya uweza, roho ya uwezesho katika jina la Yesu. Ninaachilia nguvu ya Roho Mtakatifu juu ya watoto wa Mungu hawa, na wakaweze kuomba, wakaweze kulitafakari neno la Mungu tangu leo na hata milele, katika jina la Yesu Kristo. Amen.